Kazi yetu sisi kama kamati tulikuja kushuhudia na kuona kwa macho yetu kwamba je, wanachosema kwenye maandishi ndio hicho ambacho kiko kwenye saiti. Kwa haraka haraka tumepitia kuanzia chanzo wanakochukua maji kutoka kule Ziwa Victoria, mitambo mbalimbali iliyofanyiwa kazi mpaka hatua ya mwisho namna wanavyochakata haya maji ili yaweze kusafirishwa kwenda kwa wananchi. Kwa macho ya kawaida, kwa utaratibu wa kawaida tumefurahia sana namna jinsi wanavyofanya kazi hapa. Lakini hatuwezi kutoa maoni ya moja kwa moja ya thamani ya fedha hii mpaka tutakapoenda mjini kwenda kukaa kikao. Kwa utaratibu wa kamati yangu huwa tunakaa kikao, tunasikiliza maoni ya CAG, tunasikiliza maoni ya management, tunashauriana, ndipo pale tunaamua kwamba huu mradi una tija, una thamani na unaonyesha uhalisia wa fedha iliyokusudiwa ambayo ilipitishwa na Bunge. Kwa sasa hivi kwa macho ya kawaida, kwa tulichokiona kinavutia na kinafurahisha.
Tumekuja kuona hatua ambayo imefikiwa. Kwa sasa wametueleza kwamba mradi utakuwa unazalisha takribani lita 108,000 kwa siku, lakini maji ambayo yanachakatwa kwenda kwa watumiaji ni lita 45,000. Lakini wanao matarajio pia ya kuexpand mradi endapo watapata fedha kwa sababu ya ukubwa wa jiji la Mwanza na viunga vyake, kwa maana wilaya Misungwi, wilaya Magu na wilaya Ilemela. Kwa hiyo mradi huu mpaka sasa hivi hapa ulipofikia, kwetu sisi tunaotarajiwa kupatiwa maji ikiwemo wilaya ya Magu kwenye mji wa Kisesa pamoja na Bujora, tunayo matumaini makubwa kwamba sasa wananchi wetu wanakwenda kupata maji safi na salama. Na tumejifunza kwamba mradi huu umedizainiwa kisasa kabisa kidijitali. Ni mradi ambao unatoa maji safi mno kuliko vyanzo vingine, chanzo kingine ambacho kimekuwepo hapa Mwanza. Kwa hiyo kwangu kule Magu sasa hivi kupitia mradi huu wanajenga tenki la lita milioni 5 kwa siku ambalo litatosheleza mji wa Kisesa pamoja na Bujora.
Huu mradi kwa kweli kama unavyosema unavutia, kwa kweli unavutia. Kulikuwa na changamoto nyingi sana, lakini kutokana na umahiri wa rais wetu Samia Suluhu Hassan ametoa pesa nyingi na ameongeza ili mradi huu ukamilike. Kulikuwa na shida sana ya maji kwenye mkoa wetu wa Mwanza, hususan Ilemela na Nyamagana, Misungwi mpaka Magu. Lakini kwa mradi huu kama utakamilika vizuri, tayari shida itakuwa imepungua. Na tunashukuru sana, mtambo umeshaanza kufanya kazi, ingawa sio sana, bado tunajenga matenki kwa ajili ya kusambaza. Kwa hiyo wanakamati, tunashukuru sana kwa kuja kuangalia huu mradi. Nyie ndio chombo chetu muhimu cha kutusemea hata bungeni. Kama tutahitaji kitu chochote, mmeona kwa macho na mtaenda kukisemea. Tunawashukuru sana, karibuni sana.
Leo wameweza kutembelea chanzo na kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya utekelezaji wa mradi huu na wameona kazi kubwa ambayo imefanyika, ambayo ni kuweka miundombinu sahihi na ya kisasa kwa ajili ya kuweza kujenga, kwa ajili ya kuweza kupeleka huduma ya maji kwa wakazi wa Mwanza. Kwa hiyo hivi sasa kwa kifupi kama mlivyoona, wamesema wameridhishwa na kazi ambayo imefanyika na mradi umekamilika katika vipengele vyote kwa 100% na uzalishaji unakwenda sasa kulingana na usambazaji unavyokwenda, na tunatarajia kwamba hivi ambavyo tunaendelea kuboresha mifumo ya usambazaji maji, basi tutakwenda kufikia wananchi wengi zaidi kadiri ambavyo mradi ulitakiwa umefikia. Kukamilisha chanzo ni jambo moja na kujenga miundombinu ya usambazaji maji ni jambo lingine, lakini ipo mikakati ya kuweza kuboresha huduma za maji kwa maana ya kuongeza mtandao. Hivi sasa kwa mfano tumemaliza awamu ya kwanza, tunaelekea ukingoni mwa awamu ya kwanza ya kuboresha mfumo wa usambazaji maji, na hivi karibuni tutaanza awamu ya pili, lakini hii ni usambazaji kwa utaratibu wa mamlaka, lakini kuna miradi mikubwa inakuja, na wakati wa kusaini mkataba tunatarajia mwishoni mwa mwezi ujao tunaweza kusaini. Tutawalika muweze kuona kitu gani tunakwenda kufanya, kitu gani serikali imeweza Kiasi gani serikali imeweza kuwekeza ili kuboresha huduma za maji na hasa mfumo wa usambazaji maji katika jiji la Mwanza. Itambulike kwamba mahitaji yetu ni lita milioni 172, lakini baada ya kukamilisha chanzo hiki tuna uwezo sasa wa kuzalisha lita milioni 138. Kwa maana hiyo bado kuna nakisi kidogo ambayo lazima tuifanyie kazi.